Akamwambia, mpumbavu wewe, wenzako usiku huu wanataka roho yako. Hizo mali zitakuwa za nani? Hizo mali zitakuwa za nani? Ndoa leo hii nyingi zinavunjika kwa sababu ya ubinafsi. Contract inachochea ubinafsi, contract, kwa sababu kila mtu anaangalia faida yake kwamba napata nini, kama sinufaiki contract inavunjika. Lakini sio covenant. Agano linakutaka wewe ujitoe. Sio utoe tu vitu, ujitoe wewe, uhai wako. Uhai wako. Ndio maana unasema katika ugonjwa na katika raha, katika shida na katika, tutakuwa pamoja, najitoa mimi kwako. Lakini ukishaona mtu anasema, mimi nimechoka bwana, nimeuguza, nimechoka. Huyo hakuwa kwenye agano, alikuwa kwenye contract. Alikuwa kwenye contract. Agano halina kuchoka. Huwezi ukafanya kazi ya Mungu ukasema umechoka. Huwezi ukamtolea Mungu ukasema nimechoka. Huwezi ukamwimbia Mungu ukasema umechoka. Huwezi ukahubiri ukasema umechoka. Wewe utakuwa hujui kwamba uko ndani ya agano na utakuwa hujui namna ya kutembea kwenye hilo agano. Agano linakutaka ujitoe wewe kwanza. Na ukishajitoa wewe kwanza, muda wako utafuata, vitu vyako vitafuata, mali zako zitafuata. Hiyo ndiyo agano. Lakini nasikitika kwa sababu Wakristo wengi tumeokoka, lakini hatujui kutembea kwenye agano la Mungu wetu. Hatujui. Ndio maana ukiangalia kwenye ile Mwanzo sura ya 15 mstari wa 12 tuliposoma juzi, Abrahamu hakutembea kwenye ile sadaka aliyokuwa ameiweka pale, wale wanyama aliokuwa amewachinja akawaweka, alitakiwa yeye ndio atembee hivi, atembee kama namba 8 vile, lakini hakutembea yeye. Biblia inasema flaming torch, moto fulani hivi ndio ulipita pale na moshi ulipita kuonyesha kwamba Mungu mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo ndio alikuwa anafunga lile agano, ndio alikuwa anapita pale. Ukiangalia ile moshi au ile torch anayoisema pale, ukienda kuangalia na Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 14 na 15, utajua kwamba aliyekuwa anapita kwenye lile agano aliyekuwa anafunga ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 7 mstari wa 22 kwamba Yesu yeye ni mdhamini wa agano, ni mdhamini wa agano. Yeye alikufa kwa ajili ya wote, kwa hiyo wote sisi tulikufa pia. Yeye ndio mdhamini wa agano. Kwa hiyo wote tunaoingia katika agano na Mungu lazima tujitiishe kwa Yesu Kristo ili tupate nguvu, tupate neema ya kutuwezesha kutembea kwenye agano. Kwa sababu Yesu ni mjumbe wa agano, ndio mdhamini wetu. Kwa sababu Biblia iko wazi kabisa kwamba agano la kwanza lilikuwa na upungufu, na ndiyo maana Mungu akatafuta utaratibu wa kuboresha agano la pili. Tulisoma kwenye Waebrania sura ya 8 mstari wa 8 mpaka wa 10 pale. Anasema siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama lile agano la kwanza nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe kutoka katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, na mimi kwa sababu hiyo sikuwajali. Kwa nini hawakudumu katika lile agano? Agano lile lilikuwa na upungufu. Agano lile lilikuwa haliwawezeshi, kwa sababu sheria ilikuwa iko nje yao, haikuwa ndani yao. Kwa hiyo kwa maneno mengine, lengo la Mungu kufanya agano jipya ni kwa ajili ya kutusaidia sisi ili tuweze kutembea katika hilo agano. Wenzetu walishindwa, ndio maana akaamua kutengeneza agano jipya ili kutuwezesha sisi. Lengo la kutengeneza agano jipya ni kutusaidia sisi tuweze kutembea kwenye hilo agano, tuweze kuliishi.
Kuliheshimu. Ndio maana mkakati wake wa kwanza wa Mungu kufanikisha jambo hilo anaueleza kwenye Waebrania sura ya 8 mstari wa 10. Anasema, nitawapa sheria zangu katika nia zao na kuziandika kwenye mioyo yao. Wenzetu kwenye agano la kwanza, sheria za Mungu hazikuwa ndani ya mioyo yao, zilikuwa nje yao. Kwa hiyo utekelezaji wake ulikuwa mgumu sana. Lakini kwenye agano jipya anasema nitawapa sheria zangu katika nia, huku ndani, katika nia, na kuziandika katika mioyo yetu ndani. Sheria ya Mungu na maelekezo ya Mungu, ya agano la Mungu yatakuwa ndani yetu na sio nje yetu. Yatakuwa ndani yetu na sio nje yetu. Kwa hiyo kitu kikubwa alichokifanya katika hili agano jipya, anasema dhambi zao na uasi wao sitakumbuka kabisa. Kitu ambacho kwenye agano la kwanza hakikuwepo. Mbuzi wale walikuwa wakichinjwa, ile damu ilikuwa haiondoi dhambi, ilikuwa inafunika dhambi. Kwa hiyo kama dhambi ilikuwa inafunikwa, maana yake Mungu alikuwa anakumbuka. Kama Mungu alikuwa anakumbuka, maana yake hasira yake ingeweza kuwaka wakati wowote ule. Lakini kwenye agano jipya anasema sheria yangu nitaiweka kwenye nia zao na mioyo yao, alafu dhambi zao na uasi wao mimi sitaukumbuka tena. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nakwambia, ukielewa mambo haya unaweza kwenda kwa Mungu kwa machozi na kumwambia Bwana, nakushukuru kwa sababu umenipa fursa ya kuingia katika agano lako. Ni agano ambalo umelitengeneza katika namna ambavyo umeweka sheria yako ndani yangu, kwenye moyo wangu. Umenipa nia ya mimi kukupendeza wewe. Umeweka ndani yangu, e Bwana, na umeahidi ya kwamba dhambi zangu na uasi wangu mara ninapotubu, e Bwana, hutakumbuka kabisa. Kwa hiyo shida inaweza ikawa ya kwako kwamba unakumbuka kumbuka, lakini Mungu unapotubu kwa kweli, anafuta, hakumbuki kabisa. Ndio maana nawaulizaga wale watu ambao wanasema mtu amemuomba radhi, Bwana nisamee, oh, yamekwisha, yamekwisha. Akishakaa akishatokea, ulinifanyia hivi, ulinitendea hivi, kwani yale hayakwisha? Mbona tulishaombana radhi? Mbona nilishatubu mke wangu au mume wangu au jirani yangu? Mbona? Kwa sababu anayekumbusha kumbusha yaliyopita ni shetani peke yake. Ndio mshtaki wetu, anasema ndio mshtaki. Sasa wewe unayekumbusha kumbusha kila leo, mwenzako alishatubu, alishakuomba msamaha, wewe bado unakumbusha. Wewe mbona unamsaidia shetani kazi yake? Mungu mwenyewe anasema amesahau, hata kumbuka. Wewe unayekumbuka wewe ni nani? Alifanya mume wangu, alifanya mke wangu, alifanya, alinifanyia hivi, alinifanyia hivi. Wewe usiyesahau ni nani wewe? Wakati Mungu mwenyewe kwenye Agano Jipya anasema dhambi zao na uovu wao, uasi wao sitaukumbuka tena, kama watakuwa wametubu, sitakumbuka tena. Ndio maana katika agano la kwanza kama nilivyosema, halikumfanya Mungu asahau dhambi, kwa kuwa damu ya mbuzi haikuwa na uwezo wa kuondoa hiyo dhambi. Lakini ukiangalia kwenye Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano iliyotolewa kwa ajili yenu kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Kwa sababu ya ondoleo la dhambi. Na ndio maana Yesu amekuwa mdhamini wa agano, msimamizi wa makubaliano. Yeye ndio anasimamia utekelezaji wa makubaliano katika agano. Ukiangalia Waebrania ile 12 mstari ule wa 24, mstari wa 24 anasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Mjumbe wa agano jipya. Unapotubu kwa Mungu, Yesu yuko pale na damu yake kuhakikisha kwamba Mungu anafuta na anasahau kabisa.
Bwana asifiwe sana. Sasa unapoingia kwenye hayo makubaliano, tulizungumza Jumapili kwamba Warumi ile 10:9 mpaka 10 pale anasema ukimwamini Yesu kwa moyo wako ukamkiri kwa kinywa chako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu na nini, utaokoka. Unapofanya kitendo kile, Mungu analimimina pendo lake ndani yako wewe kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Warumi sura ya 5 mstari wa 5, anasema kuna pendo la Mungu ambalo Mungu analimimina ndani yako kwa njia ya Roho Mtakatifu. Saa ile tu unapoingia kwenye makubaliano na Mungu, unapoingia kwenye agano na Mungu, ili uweze kutembea kwenye hilo agano, Mungu anaachilia pendo lake kwa njia ya Roho Mtakatifu, linamiminwa ndani yako. Lile pendo kazi yake, ukisoma kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14, anasema pendo la Kristo latubidisha, linatusukuma. Kiingereza anasema the love of God compels us. Upendo wa Kristo baada ya kufunga naye agano unakusukuma ili utembee kwenye makubaliano, ili utembee kwenye hilo agano. Ndio maana wakisema kwamba mchango kwa ajili ya ujenzi, kwa sababu ni ya Kristo, pendo la Mungu ndani yako linakusukuma kufanya zaidi ya kile ambacho ulitakiwa kufanya. Lile pendo kazi yake ni kukuwezesha kutembea kwenye agano. Labda niwaambie tu kwa njia hii ya kibinadamu. Unajua, mnapooana mtu mume na mtu mke, upendo ndio kama oili kwenye gari inayolainisha kila kitu. Kwamba yani huwezi kumfanyia mwenzako neno baya, huwezi kumdharau, huwezi kumpiga, kwa sababu ule upendo unakusukuma. Lakini mkishakaa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, upendo umechuja kidogo, umechuja kidogo. Angalia vituko vinavyo. Na ndio maana Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa wengi utapoa. Na upendo ukipoa, kujituma kunaondoka. Kujituma kukishaondoka, basi tena. Ndio maana Mungu ameweka utaratibu huo kabisa kwamba anapoingia agano na sisi, kwa sababu anajua tunapaswa kutembea kwenye hilo agano, anachofanya anamimina pendo lake. Ndio maana hushurutishwi kumpenda Mungu, inatoka ndani ya moyo, kwa sababu Roho Mtakatifu tayari yuko kule. Ulikuwa unafanya zinaa, hufanyi tena. Ulikuwa sijui unakunywa pombe, hunywi tena. Ulikuwa sijui unapiga watu, upigi tena. Nini kilichokufanya uache hivyo? Ni pendo ambalo Mungu amelimimina ndani yako, ndio linakufanya utembee kwenye agano kwamba hiki sifanyi tena, unasukumwa kutoka ndani. Pendo la Kristo, the love of God compels us. Unawahi kwenye ibada, sio kwa sababu unalazimishwa. Upendo ule wa kiagano. Unakuja hapa unafagia hapa, hujaambiwa na mtu. Upendo wa kiagano unakusukuma nyumbani mwa Bwana. Unakuja unapanga viti, upendo wa kiagano unakusukuma, kwa sababu ndio Mungu alivyotuwezesha kwenye agano jipya. Wenzetu agano la kale hawakuwa na mambo haya, na ndio maana kichwa cha somo letu kinasema kutembea katika agano. Mungu ametufacilitate, ametuwezesha kuweza kutembea kwenye agano lake. Ndio maana unaweza ukakaa namna hii ukasikia hukumu huku ndani kwamba kuna kitu sijamfanyia Mungu. Kuna kitu sijamfanyia Mungu nyumbani mwake. Hujasemeshwa na mchungaji, hujasemeshwa na mtu yoyote. Nini kinachokusukuma? Agano uliloingia na Mungu wako. Roho Mtakatifu yuko kule ndani, ameachilia upendo, ameachilia kitu. Kwa hiyo unasukumwa kufanya kitu kwa ajili ya Bwana. Na ndio maana unaweza ukashangaa kama uko sawasawa na Mungu na ukalipata lile pendo vizuri, unaweza ukafanya mambo ya ajabu kwenye ufalme wa Mungu, mambo ya ajabu, kwa sababu hushurutishwi. Waswahili walisema hiari inashinda nini? Hiari inashinda utumwa. Yaani ukiambiwa kile fagia hapa, fagia hapa, utaona kama Mungu alikataa hiyo, akasema mimi ninachofanya nawawekea pendo langu ndani yenu. Bwana asifiwe sana. Ili kwamba utasikia mwenyewe kwamba unapaswa kufagia hapa, na utakuja utafagia bila kushurutishwa. Utasikia ndani yako kwamba unapaswa kumtolea Mungu na utamtolea bila kushurutishwa. Kwa sababu gani? Pendo lile ndani yako linakufanya utembee kwenye agano na Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Ndio maana kwenye Waebrania sura ya 3 mstari wa 12 anasema moyo asiwepo mmoja kati yenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini. Moyo mbovu wa kutokuamini ni moyo unayeweza kukutenga na Mungu aliye hai. Na ukishajitenga na Mungu aliye hai, unakosa msukumo wa ndani wa kukufanya utembee katika agano. Sasa ukishafanikiwa kuingia katika agano la Mungu wako kwa njia ya kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo, lazima ujue mambo matano muhimu yatakayokufanya au yatakayokuwezesha zaidi, yatakayokupa nguvu zaidi utembee katika hilo agano. Sasa mambo matano hayo tutakwenda kudili nayo kuanzia kesho. Mambo matano muhimu yatakayokufanya wewe udumu na kutembea katika agano na Mungu, ambalo jambo la kwanza ninakutajia tu hapa, lakini tutalizungumza kesho, kwamba Mungu, lazima ujue kwamba Mungu amekusudia kukufanya wewe kuwa milki yake pale unapoingia kwenye agano. Kwa nini umeingia kwenye agano? Kwa sababu Mungu amekusudia kukufanya wewe kuwa milki yake. Ukiwa na uelewa huo, itakusaidia kutembea kwenye agano. Kama huna uelewa huo kwamba kusudi la Mungu kuniingiza kwenye agano lake, kusudi la kwanza ni kwamba mimi niwe miliki yake. Mungu alitaka mimi niwe miliki yake. Yaani kujua tu hilo litakusaidia kutembea kwenye agano. Kutokujua hiyo itakunyima msukumo wa kutembea kwenye agano. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa sababu agano linampa Mungu fursa ya yeye kukumiliki wewe au mimi kuwa miliki yake. Ndio maana nilikusomea pale kifungu anasema kwamba alikufa ili sisi tusiwe mali ya mtu mwingine, ili tuwe mali yake yeye. Lengo lake atumiliki. Jiulize swali, wewe umeokoka, unamilikiwa na nani? Ni Mungu anayekumiliki wewe? Wewe Mungu anakumiliki wewe? Hebu jiulize, wewe umeoa mke, bwana jirani, umeoa mke anamilikiwa na mtu mwingine, sio wewe mle ndani unayemiliki. Wewe utasema umeoa? Hakuna. Umeolewa, lakini huyo mwanaume anamilikiwa na mwanamke mwingine huko nje. Wewe utasema umeolewa? Ndio maana mwanamke anasikia uchungu sana akisikia mme wake na mtu mwingine huko nje. Anasema inakuwaje? Kwa sababu yeye ndio ana uhalali wa kummiliki mumewe. Wewe ndio una uhalali wa kummiliki mke wako. Nani mwingine anayemiliki? Sasa mimi nataka nikuulize tu swali, jiulize. Umeokoka sawa, uko kanisani, unajiita Mkristo. Je, Mungu anakumiliki wewe au unamilikiwa na mtu mwingine? Au uko kanisani shetani ndio anakumiliki? Au uko kanisani unajimiliki wewe mwenyewe? Au uko kanisani unamilikiwa na mizimu? Au uko kanisani unamilikiwa na vitu vingine? Lengo la Mungu kukuingiza kwenye agano lake ni kwamba ili akumiliki, akutawale. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tutaendelea Mungu akitupa neema siku ya kesho, lakini nenda ukitafakari na kumuuliza Mungu kwamba Mungu, ni maeneo gani ambayo mimi nimeacha kwamba wewe hunimiliki mimi? Mungu, mimi kweli unanimiliki mimi? Kama nimeingia kwenye agano, maana yake mimi ni miliki yako, ni miliki yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Inamhuzunisha Mungu sana kuona kwamba watu wako nyumbani mwake, wako kwenye ufalme, lakini yeye amekosa umiliki. Haiwezekani, haiwezekani. Lazima tujitafakari, turudi, tujue kama tuko kwenye agano na Mungu, basi tumpe Mungu uhuru wa kutumiliki. Kama uko kwenye agano la kindoa na mke wako, mpe mke wako uhuru wa kukumiliki. Mpe mme wako uhuru wa kukumiliki, maana agano linataka umiliki, linadai umiliki. Ndio maana shetani aondoke, anasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, hatutoki. Kwa nini? Kwa sababu wana umiliki, wana uhalali, wanamiliki. Haiwezekani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana tuko hapa, huwa tunavunja umiliki wowote wa shetani juu ya watu wa Mungu. Juu ya watu wa Mungu. Tunahitaji Mungu peke yake amiliki roho za watu wa Mungu, amiliki miili ya watu wa Mungu, amiliki mali za watu wa Mungu, amiliki huduma za watu wa Mungu. Ni Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hebu tusimame tunapokuja hapa mbele kwenye madhabahu tumwabudu Mungu, alafu twende tukafanye maombi. Omba kulingana na somo jinsi ambavyo limekuja. Kataa umiliki wa mtu mwingine ambaye yoyote kwenye maisha yako, lakini mruhusu Mungu, mwambie Bwana ni rehemu pale ambapo sijakupa wewe kumiliki maisha yangu, lakini nimetambua kwamba nimeingia kwenye agano na wewe. Ninaomba e Bwana uchukue umiliki asilimia zote. Karibu hapa mbele katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, tunapokwenda mbele za Bwana kwa ajili ya kumwabudu Bwana na kumuinua. Yes. Jesus. Sogea hapa mbele, jisikie kumwabudu Mungu tunapokwenda mbele za Bwana kwa dakika hizi chache. Omba maombi kulingana na somo ambalo limepita, kwa sababu somo haliji bure, linakuja likiwa na makusudi. Uwepo wa Mungu wetu uko hapa, nguvu za Mungu wetu ziko mahali hapa. Hii ni jioni ya kipekee, ni jioni ya tofauti sana. Yes. Tupe wimbo wa kuabudu haraka, muda wetu umekwenda. Nataka kuwaruhusu watu tumuombe Mungu ili watu waende nyumbani kwao mapema.
Yesu inanena mema,
Yes. Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema, damu inanena mema,
Inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Yes. Maanisha unaposema damu ya Yesu inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Asante Roho Mtakatifu. Oh, inanena mema.
damu ya Yesu inanena mema,
Oh, oh, oh. Inanena mema.
inanena mema,
Inanena mema.
inanena mema,
Oh, inanena mema.
Mungu tunaomba rehema lakini baada ya toba mwambie Bwana, damu yako ni damu ya agano, e Bwana mabwana, ambayo inavunja maagano mengine yote. Ni damu ambayo inampa Yesu Kristo uhalali wa kukumiliki wewe na kukutawala. Mwambie Bwana baada ya toba kwamba miliki maisha yangu. Mwambie nakataa umiliki wa nguvu za giza kwenye maisha yangu, nakataa umiliki wa mizimu, mapepo, mashetani kwa namna iwayo yoyote ile. Baba, mnenda mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uaminifu wako na baraka zako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo tunakushukuru kwa uaminifu wako e Bwana. Asante kwa sababu umetupa njia ya kukukaribia wewe e Bwana mabwana, kwa njia ya damu yako ya thamani, kwa njia ya mauti yako e Bwana. Mimi pamoja na watoto wako wote mahali hapa Baba, tunatubu dhambi zetu e Bwana, kwa sababu ambavyo tumeshindwa kutembea kwenye agano lako e Bwana mabwana. Tumeshindwa e Bwana mabwana kutembea kwenye agano lako mfalme wa wafalme, Mungu mtakatifu, Mungu mwenye enzi yote. Oh Yesu, tumekunyima umiliki kwenye maisha yetu e Bwana. Tumemilikiwa na kutumikia mabwana wengine Jehova, lakini leo tumetambua ya kwamba Bwana ulitununua kwa damu yako ili tusiwe miliki ya mtu mwingine e Bwana, ili tusiwe e Bwana miliki ya mtu mwingine. Na leo e Bwana tunatubu Jehova kwa sababu ya miungu yote iliyotawala maisha yetu, iliyotawala fikra zetu na fahamu zetu. Baba, tunatubu kwa sababu ya mizimu, tunatubu kwa sababu ya mashetani, tunatubu kwa sababu e Bwana mabwana ya practices zozote e Bwana za kimila. Oh Mungu wa miungu na Bwana mabwana, zilizotufanya mateka kwenye fahamu zetu na maisha yetu. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, tunaachilia damu ya Yesu Kristo juu ya majina e Bwana yaliyobeba mizimu. Oh Bwana mabwana, tunakwenda kinyume na majina yaliyobeba mizimu e Bwana, na tabia e Bwana, maisha yaliyokaribisha mashetani kwenye maisha yetu e Bwana. Baba, tunaomba rehema zako Jehova. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa njia ya Roho Mtakatifu, oh, ikashuke juu ya kila mmoja wetu e Bwana, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunavunja umiliki wa mashetani kwenye maisha yetu e Bwana. Tunavunja umiliki wa nguvu za giza, malango ya mizimu kwa damu ya mwana kondoo yanayomiliki maisha yetu tunavunja kwa damu ya Yesu Kristo na kwa moto wa Roho Mtakatifu. Maagano e Bwana walioingia baba zetu, babu zetu, bibi zetu, wazazi wetu, yanayotusumbua hivi leo tunavunja kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haribika malango ya giza, haribika malango ya kuzimu, haribika nguvu za kishetani, pepo, majini, kwa damu ya mwana kondoo unayemiliki watu wa Mungu, navunja mamlaka yako, navunja umiliki wako kwa jina la Yesu, natengua umiliki wako sasa kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, natengua, natengua, natengua umiliki wa mashetani, natengua umiliki wa mashetani kwenye maisha yetu, kwenye miili yetu, kwenye kizazi chetu, kwa damu ya mwana kondoo na katika jina la Yesu. Achia kwa damu ya mwana kondoo ule uhalali uliokuwa nao wa kutawala maisha yetu, wa kutawala maisha ya mama yule, binti yule, huo uhalali tunaufuta kwa damu ya Yesu, tunaufuta kwa damu ya Yesu. Ikiwa zilitolewa sadaka, ikiwa ilimwagika damu, ukapewa uhalali wa kumtawala binti huyo, wa kutawala maisha yetu. Leo tunaachilia damu ya Yesu, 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 tunavunja kwa jina la Yesu mamlaka za giza katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakataa kila umiliki wa nguvu za giza, kila umiliki wa mashetani kwenye maisha yangu, kwenye nafsi yangu, kwenye mwili wangu. Nakataa kwa damu ya Yesu maagano yote yaliyowapa ruhusa mizimu, nguvu za giza, majini.
Kutawala maisha yangu. Kwa damu ya Yesu ninavunja maagano yote yaliyotangulia. Kwa jina la Yesu, kila umiliki wa nguvu za giza, wa mizimu, wa magonjwa unaomiliki maisha yangu, mwili wangu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napindua kiti chako, napindua kiti chako, mizimu, majini, mashetani, mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa magonjwa ya kurithi, nakataa magonjwa ya kurithi, nakataa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa zote nilizofungishwa na majini na mizimu na mapepo, vunjika, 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 haribika, haribika. Ndoa zote, ndoa zote zilizofungwa na majini nazivunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa, magonjwa yaliyoachiliwa kwenye ngozi yangu, kwenye mwili wangu, kwenye maisha yangu, ninavunja, ninavunja, ninavunja kwa jina la Yesu. Mavazi niliyovishwa ya kipepo, ya kimizimu, nayavua, nayavua, nayavua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vyakula nilivyolishwa kwenye ndoto, nilivyolishwa mahali popote, naviondoa, naviteketeza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila agano la kuzimu nalivunja, nalikataa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia miguu yangu, achia fahamu zangu, achia nafsi zangu, achia nafsi yangu. Najitoa sasa, najitoa sasa, nafsi yangu naitoa kwenye umiliki wa mashetani, wa mizimu. Najiweka huru, najiweka huru kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes, omba, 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 omba wewe mwenyewe sasa. Omba sasa, omba sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako. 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 Roho Mtakatifu karibu. Roho Mtakatifu karibu. Fanya operation hii Bwana. Fanya operation hii ndani ya kila mmoja. Fanya operation hii ndani ya kila mmoja. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Oh, kwa jina la Yesu, kila agano likavunjike katika jina la Yesu. Yes. Hebu tulie kimya mbele za Bwana. Jesus. Roho Mtakatifu, wewe ni roho wa agano, e Bwana. Mungu wetu hashirikiani utukufu wake na mtu mwingine awaye yoyote, wala kiumbe mwingine awaye yoyote. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, eneo lolote la maisha ya watoto wako e Bwana linalomilikiwa na nguvu za giza, eneo lolote linalomilikiwa na mashetani na mizimu, navunja huo umiliki sasa kwa jina la Yesu. Navunja huo umiliki kwa jina la Yesu. Pepo kwa jina la Yesu, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi Haya, kwa jina la Yesu. Haya, kwa jina la Yesu. Haya, funguka. Haya, funguka. Haya, funguka. Haya, umiliki wako unavunjika. Hiyo ndoa uliofunga naye inavunjwa na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haya, toka mahali ulipo kwa jina la Yesu. Ndani ya dakika moja, ondoa umiliki wako in Jesus name. Toka. Haya, moto, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Haya, funga virago. Haya, mwachie. Haya, haya, mwachie. Haya, haya, huo umiliki na vunja, vunjika kwa jina la Yesu. Haya, huo umiliki na uvunja kwa jina la Yesu. Haya, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Haya, huna mamlaka ya kumiliki maisha yake tena. Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, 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 jivue. Haya, jivue mahali ulipo. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Haya, toka ndani yake kwa jina la Yesu. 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 Achia ngozi yake, achia ngozi yake, achia, toka kwa jina la Yesu. Haya, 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 moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo. Haya, navunja huo umiliki, navunja huo umiliki. Kuanzia leo usimmiliki huyo, mwachie kwa jina la Yesu. Achia miguu yake, achia miguu yake, achia nafsi yake. Moto, moto kwenye miguu yake, moto kwenye miguu yake, moto kwenye miguu yake, moto kwenye miguu yake, moto kwenye nafsi yake, moto wa Yesu Kristo. Haya, teketea, haya, teketea, haya, teketea, haya, teketea, haya, teketea, mahali ulipo, teketea, teketea, nguvu za giza, teketea, majini haya, teketea kwa moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Roho Mtakatifu anavunja huo umiliki, Roho Mtakatifu anavunja huo umiliki. Hutamilikiwa tena, usimiliki huyo binti kwa jina la Yesu. Vunjika kwa damu ya Yesu, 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 haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu, haribika kwa damu ya Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Haya, teketea, teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea kwa jina la Yesu. Haya, mwachie, haya, mwachie, haya, mwachie. Malango ya giza, malango ya giza, ngozi yako, achia ngozi yake, achia ngozi yake, achia ngozi yake, achia ngozi yake. Malango ya giza, malango ya giza, achia kwa damu ya mwana kondoo, toweka kwa jina la Yesu, toweka. Haya, moto, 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 moto wa Yesu Kristo, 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 moto wa Yesu Kristo. Teketea, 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 moto. Fire in Jesus name. Fire.
Yake namtoa kwenye bahari, namtoa kwenye bahari, namtoa chini ya bahari, namtoa kwenye milima, namtoa huko kuliko kuweka kwenye mapango. Chomoka, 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 chomoka! Yesu Kristo akutoa huko, akutoa huko, akutoa huko. Malaika wa Bwana wakutoa huko kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, teketeza malango ya giza, teketeza malango ya kuzimu, teketeza malango ya kichawi, teketeza malango ya kipepo, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa moto wa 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 Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa jina la Yesu. Haribika kwa jina la Yesu, haribika majini, haribika mapepo, haribika mashetani, haribika kwa jina la Yesu Kristo. Na vunja umiliki wa mashetani juu ya nafsi yake kwa jina la Yesu, na mweka huru kwa damu ya mwana kondoo, huru kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuweka huru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Maria, nyanyuka kwa jina la Yesu Kristo. Haya Maria, nyanyuka kwa jina la Yesu Kristo. Haya Maria, nyanyuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Haya Maria, nyanyuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Maria, nyanyuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Maria, nyanyuka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haya nyanyuka, haya nyanyuka, mapepo yakuachie, nguvu za giza zikuachie, moto wa Yesu Kristo. Haya nyanyuka Maria, haya nyanyuka Maria, njoo kwa damu ya Yesu, njoo Maria kwa damu ya Yesu. Nyanyuka mahali ulipo, nyanyuka mahali ulipo, nyanyuka mahali ulipo, nyanyuka mahali ulipo. Roho ya nyoka naipiga, naiteketeza, naiangamiza roho ya nyoka kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya uzinzi kwa jina la Yesu Kristo naing'oa kwa damu ya Yesu. Jini mahaba, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea jini mahaba, teketea kwa moto wa Yesu, teketea kwa moto wa Yesu, teketea jini mahaba, teketea kwa moto wa Yesu, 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 teketea kwa damu ya Yesu, teketea kwa damu ya Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Haya jini mahaba, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo, mwachie huyo. Haya, funga virago, funga virago, funga virago, funga virago, toka uende, toka uende, toka uende, toka uende, toka jivue, toka jivue, toka jivue, toka jivue, toka funga virago, toka funga virago, toka funga virago, toka funga virago, toka funga virago. Moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, moto wa Yesu Kristo, Yesu Kristo, moto wa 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 Yesu Kristo. Teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jivue kwa jina la Yesu, moto wa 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 Yesu, teketea, toka, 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 teketea kwa jina la Yesu, teketea, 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 moto wa Yesu, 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 teketea, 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 moto wa Yesu, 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 mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, mwachie kwa damu ya Yesu, moto wa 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 Yesu, vunjika, haribika, teketea malango ya giza haya, mwachie kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Funga virago, huna mamlaka juu yake, in Jesus name, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yes. Jesus. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Chapie Bwana makofi. Yes. Maria, weka mikono yako juu namna hii. Sema, Bwana Yesu, Asante kwa sababu umeniweka huru. Asante kwa kuvunja umiliki wa nguvu za giza katika maisha yangu. Ninaomba Yesu unimiliki, unitawale. Ninaingia maagano na wewe. Maagano yote ya giza yavunjike, yaharibike. Mimi niko huru katika jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunifungua. Asante Yesu kwa kuniponya katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako, namweka mikononi mwako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo, nguvu za giza zisimtese huyu tena kwa jina la Yesu Kristo, zisifanye makao ndani yake kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Bwana kwa kumfungua na kumweka huru, in Jesus name, amen. Baba, tunakushukuru, asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunapotoa sadaka zetu, e Bwana, pokea sifa, utukufu na heshima. Bariki watoto wako e Bwana, na ukatupe tena siku ya kesho tuendelee e Bwana kuona uwepo wako na nguvu zako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.